Mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB.
Nami naitwa Beatrice Gatonya Ngetich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Ann Wangechi. Karibu kwenye taarifa za Darubini jioni ya leo. Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu 14 wamefariki na wengine zaidi ya 50 kujeruhiwa kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Kayole-Kari kwenye barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Nakuru.
Ajali hiyo ilitukia baada ya basi la chuo kikuu cha Pwani kugonga gari la abiria la chama cha ushirika cha Kukena kutoka upande wa nyuma.
Uchunguzi wa awali uliofanywa na maafisa wa polisi wa trafiki uliidhinisha kuwa ajali hiyo ilisababishwa na kufeli kwa breki za basi hilo.
Haya ndiyo mabaki ya basi la chuo kikuu cha Pwani lililogonga gari la abiria la chama cha ushirika cha Kukena kutoka nyuma kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Wananchi na maafisa wa polisi wakijitahidi kuwaokoa wanafunzi waliokwama kwenye mabaki ya basi hilo. Kufuatia ajali hiyo mbaya, magari yote mawili yalitumbukia ndani ya mtaro. Watu wanne walifariki papo hapo huku wengine sita wakitangazwa kufariki hospitalini. Walioshuhudia wanasema basi hilo lilikuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi huku ikikisiwa kwamba huenda breki zake zilifeli. Muda mfupi kabla ya ajali hiyo, dereva wa basi hilo alionekana akipiga honi na kuwasha taa kabla ya kugonga matatu hiyo. Afisa mkuu wa polisi eneo la Naivasha, Samuel Waweru, amethibitisha kuwa basi hilo lilikuwa likisafirisha wanafunzi waliotarajiwa kushiriki kwenye michezo mjini Eldoret.
Tumeionea pale ikiwa na spidi ya juu, nayo Nissan ilikuwa inachomoka, ikaigonga, ikatupa control, ikaenda basi Nissan ndio imeanzia, then basi ikaenda pale mbele ikaanguka.
Hiyo basi ya shule ika lose control, ika brake, ndio ilikuwa na shida na breki. Sasa ndio dalili yake tu zenye ilikuwa inaonekana, hiyo ikakosa kuwa na control vizuri, ikakuja ikagonga Nissan, kugonga Nissan ndio yenyewe ikakuja ikaanguka hapa.
Ajali hiyo ilitokea kilomita 10 kutoka mji wa Nakuru. Wakazi na viongozi wa eneo hilo wamesema vifo kadhaa vimekuwa vikishuhudiwa katika eneo hilo ambapo kumeripotiwa ajali sita katika kipindi cha miezi 2 iliyopita.
Ombi langu ni kwamba na kilio cha wengi hapa na Naivasha mzima ya kwamba huu mtaro tuliwekewa hapa, kama hawataufunika juu basi isibwe kabisa, sababu kama ule mtaro haungekuwa pale, ile gari hao, yale maisha tumepoteza pale haigepotea.
Zainab Said, Darubini.